Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu, itifaki imezingatiwa. Kama katibu ulivyosema, mimi nilikuwa tour guide na kwa mara ya kwanza nilishifti kutoka kwenye tour guide kuingia kwenye fani nyingine, lakini kwa mara ya kwanza wakati narudi Arusha kwenye kipindi cha mwaka mmoja miwili hii, mzigo umekuwa unaingia mwingi sana mpaka natamani tena nirudi kule nilipotoka, lakini tayari nimesha move na vitu vingine. So mimi naitwa G Nako, na kwa sababu muda wangu ni mfupi, niko na bendi yangu hapa. Let's go. Nataka niwasalishe kidogo. Ready? Okay. Wimbo wote mnaojua tunaimba, tunasali. Hey. Kanipa maarifa yakanipa. Mnaojua wimbo? Mnaojua tunaweza tukaimba wote, sio? Dakika sifuri tu. Okay, tunaimba wote basi. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, kanipa sifa. Namwita nani? Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa. Namwita ye. Amumjui Mungu? Okay, kanipa maarifa yakanipa ikajipa sifa, kaziba nyufa. Namwita ye. Namwita nani? Sinunguniki, sina viatu, wenzangu hawana miguu, alalamiki, wanamshukuru waliye juu. Maombi ya kibrother du, amjui mstari eh? Basi nawarudisha kwenye chorus. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa. Namwita ye. Mnasemaje tena? Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa. Namwita ye. Niwasikie tena. Asanteni sana, nilikuwa na vitu vingi lakini kwa sababu muda utoshi na kwa sababu na support siku 365 za mama na video yangu sijawahi kuitoa sehemu nyingine yoyote. Mheshimiwa Katibu, nilikuelekeza kuhusiana na hichi kitu na sasa nikiachia rasmi hapa, najua itakuwa surprise kwako. Ray, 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 Ray.
Niendelee kushukuru wadau wetu wa maendeleo, niendelee kushukuru watu wote walio katika tasnia ya habari, kwa sababu tunaweza tukafanya mengi, lakini nyinyi msipoweza kutangaza yale mafanikio na kazi tunazozifanya, kwa hakika tutakuwa tumefanya kazi bure. Lakini mwisho, mmesikia hapa umuhimu wa uhifadhi, umuhimu wa ulinzi, umuhimu wa utalii. Unaweza kweli ukawa na fursa na vivutio vya utalii, lakini kama Watanzania wenyewe wasipovikubali, wasipoviamini, wasipovitumia, ni ngumu pia watu wa nje kuweza kuja na kuweza kunufaika na vivutio vyetu mbalimbali ambavyo tunavyo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania waendelee wao wenyewe kutambua vya kwao, kuthamini vya kwao na kuvitumia, na hatimaye kuwa wasemaji wazuri wa vivutio vyote tulivyo navyo na kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wageni wetu ambao wanakuja. Lakini mwisho, kwa wadau wale niliosema ambao wanakaa kando kando ya hifadhi, wao wasipoyatunza maeneo vizuri, wao wasipokuwa walinzi wa kuhakikisha wanatoa taarifa mbalimbali dhidi ya ujangili na matendo maovu yanayofanyika, kwa hakika yote haya mazuri hatuwezi kuyapata. Baada ya kusema hayo, niendelee kuhakikishia Watanzania wote tutaendelea kuhakikisha tunapanua wigo wa utangazaji, tutaendelea kuhakikisha tunaendelea kuvumbua na kuibua vivutio vingi zaidi vya utalii, tutaendelea kuhakikisha pia tunaweka mazingira wezeshi na rafiki kwa ajili ya wawekezaji wa ndani kuweza kufanya biashara na kuwekeza na kuweza kuona faida ya uwekezaji wao. Lakini tutaendelea vile vile kuhakikisha kwamba tunalinda wanyamapori wetu ambao tunaamini ndio mali asili muhimu sana na rasilimali ambayo inaendelea kutupatia uhifadhi, uchumi, lakini vile vile kukuza utalii wetu. Tutaendelea kuhakikisha tunailinda sekta yetu ya misitu na nyuki.
Tutaendelea kuhakikisha tunaikuza sekta yetu ya mambo ya kale, na kwa mara nyingine tena nipende kuwashukuru nyote kwa namna ambavyo mmeendelea kutuunga mkono, lakini mwisho kabisa kwa kutenga muda wenu na kuweza kuja kujumuika hapa. Kamati yetu ya Bunge imetoka Chalinze, lakini iliona ije itupe joto, iungane na Watanzania katika kusherehekea mafanikio haya ya Mheshimiwa Rais na serikali yake ya miaka mitatu. Tunawashukuruni sana. Lakini na nyinyi wengine wote mliofika hapa leo hii ni siku ya kazi, lakini vile vile ni wakati wa mfungo wa Ramadhani, lakini pia Kwaresma, lakini bado mmekuwa tayari kuweza kutenga muda na kuweza kujumuika nasi. Tunawashukuruni sana sana kwa kuweza kujumuika nasi pia katika iftar na kutenga muda wenu, na tunaamini bado mtaendelea kutenga muda kushirikiana nasi katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini mwisho kabisa, washukuru watazamaji wote ambao wameendelea kutusikiliza na kutufuatilia kuanzia asubuhi katika vipindi mbalimbali. Tunawashukuru Clouds Media kwa kutupa siku nzima katika vipindi vyake, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru na vyombo vingine vyote ambavyo tuliweza kupata fursa ya kuweza kuleta mafanikio haya. Baada ya kusema hayo, nawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki na ninawatakia usiku mwema. Tumeridhishwa, tuwaridhishe. Asanteni.